Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 4. Wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hakuna mwenye anakuwa na Roho Mtakatifu ache nena kwa lugha. Hakuna mwanzi. Kama unenaye kwa lugha niko na wasiwasi kama una Roho Mtakatifu. Hata wale wa ritra ritra wenu wa mkanisa, si unasikia na wanasana rita. Sa roho inatanena mkanisa. Eh? Inapaswa anza na nini? Na lugha. Rita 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 rita. Ni mtu mmoja ananiambia sasa, eske nabii unakuwa vraiment Mkristo? Mbona uko sa mkaramusi mkaramusi? Hauna hekima. Hekima ya kimungu. Eh? Hekima. Sawa mitume walijazwa na Roho Mtakatifu, abakuwa kutaba nekala kukiti na makanzo kisha wanatulia hivi. Na biko wanasema biko sababu yo balikuta biko wanapaparuka sababu mpaka wakasema wanafanya nini? Banalewa. Benda bazimu. Kuko watu ni benda bazimu, shambia watu mwele group, mimi niko fu. Ukiniita Freemason, mimi nakuita Freemason. Ukinitukana, mimi nakutukana. Njoo nilimwambia jana. Wewe sasa kusoma ile message. Eske ngadi Mungu? Iyo njoo Mungu sasa ule. Njoo Roho Mtakatifu. Hakuna mwako la Roho Mtakatifu akabakia saa wa kutulia. Sasa waikatu utrike. Asema kuna Roho Mtakatifu. Ndani maisha sasa mkanisani akabakia anatulia hivi. Asema Bwana wa maki. Sasa ri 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 ri. Aendelea zunguruka anapiga taba viti. Sasa trike ilianziaka pale wakamwambia jazwa na Roho Mtakatifu, maana ni kusema tulia, bongo wanakutriki. Roho Mtakatifu ni esprit. Ni roho ni kusema esprit. Esprit ya nguvu kushinda yako inaweza kukurukisha. Ndio maana unaka niko tomboka sana niko fa deliverance ya mapepo. Amona hata sura yangu na changer. Mimi nakuwa sa vrai bandi. Juu ni esprit ya makali. Yesu anapiga watu kama demi ile msoko na fimbo na msentiri na Mungu ama mapombo. Juu anajazwa na Roho Mtakatifu. Ingilikuwa ni Roho Mtakatifu mbalitrika kaua mkanisa yetu ya madini. Sasa Yesu alijazwa na Roho Mtakatifu angesema okay, endeleeni, endeleeni kuuzisha nyumbani mwa Mungu. Mi yangu mimi sitawafaa kitu, mtakoma kule mbele, Mungu atawapiniri. We ni kukamata njoo sentire na kushatula. Njoo Roho Mtakatifu mbele kwa nakwambia, ambia jirani yako njoo Roho Mtakatifu ule. Biblia inasema sasa Samsoni alikuwa anaona maadui yake. Biblia inasema Roho Mtakatifu akawa anamshukia, Roho wa Mungu akamshukia, akawa anapiga bale bote ba Filisti kwa mngumi moya na kakitu kamwa kamfupa kama kashevali. Sa roho ya nani inamshukia? Inamfaa mpole. Kakaramishi kale kiko natukana watu. Haiko mie ule. Roho Mtakatifu ule. Ukiambia pastor Roho Mtakatifu alinijalia neema nikapiga mtu mwa kofi aliyekuwa ananitukana akalumia, anakuambia ya uko mpagani. Roho Mtakatifu haiko vile kisi wanamwambiaka. Roho Mtakatifu njoo mwenyewe Yesu alisemaka iweni wajanja kuliko nyoka. Imagine sa mtu akuwe makali kushinda nyoka. Make ni vya upole vile. Imagine tu mtu akuwe makali kushinda simba, ni esprit gani ile? Simba ndio makali. Ah, sasa kwambia kuwe makali kushinda ile. Tena ya kufuata Roho Mtakatifu asante.